Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, siku nzuri kabisa ya Jumapili. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutupia jicho namna magazeti yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Moja kwa moja tuanze udukuzi Jumapili leo kwa kulitazama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari iliyopewa kipaumbele ni Samia washusha pumzi wapinzani, aagiza marekebisho sheria ya uchaguzi kuondoa vifungu vilivyosababisha wagombea kuenguliwa. Habari katika ukurasa wa pili. Gwajima silaha matatani, madai ya kulichafua bunge. Habari katika ukurasa wa 4. ACT Wazalendo wajitosa sakata la kodi ya majengo kupitia luku. Habari katika ukurasa wa 4. Mjane alivyogombewa kurithiwa miaka 5. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini Nipashe pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni za michezo na burudani, ambapo Nipashe limeandika kivuli cha Miquissone cha tesa. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ya gazeti la Nipashe Jumapili ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia Nipashe limeandika Shamsa Ford aomba Mungu wanaume wasikupe majaribu. Habari katika ukurasa wa 20. Pata nakala yako ya gazeti la Nipashe ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni upinzani wacharuka, NEC yaibuka kivingine, wataka tume ijiuzuru yenyewe, yaja na mapendekezo 7. Rais ataka wagombea wanaokosea majina yao chama wasienguliwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika tozo ya miamala majengo zaibua mapya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Kenyatta Raila wakwama tena, Ruto kicheko. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika Mtikila aanzisha mapambano kudai mgombea binafsi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika bunge la ingilia kati vita ya Askofu Gwajima waziri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini kumbuka Mwananchi limeandika ushushushu wa wanawake kwa wapenzi wao. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni makosa madogo madogo yasiwaengue wagombea. Rais Samia ataka sheria ya uchaguzi kuangaliwa upya kwa wanaokosea herufi za majina yao au chama wasinyimwe haki ya kugombea. Aeleza namna uchaguzi mkuu 2020 ulivyokuwa na viwango na wa amani. Atoa changamoto kwa vyama vya siasa, asasi za kiraia, wanawake zaidi kugombea. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Akumbusha mabalozi majukumu yao kuimarisha diplomasia ya uchumi. Habari katika ukurasa wa 4. Bilioni 416.8 zatumika uchaguzi mkuu 2020 ni pamoja na gharama ya kuboresha daftari la kudumu la kupiga kura. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bunge la waita Askofu Gwajima Slaa kujieleza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Wakulima mbaazi Tunduru wavuna bilioni 1.5 kwa stakabadhi ghalani ya habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi namna gazeti la Jamvi la Habari lilivyoandika katika ukurasa wake wa mbele. Ninalo pia gazeti la Mzalendo Jumapili leo, habari iliyopewa kipaumbele ni maagizo 12 ya Rais Samia kwa mabalozi. Maagizo gani hayo? Gazeti hili limeandika kwa uzuri zaidi, ni pamoja na kutafuta masoko ya zao la mahindi ya wakulima nje ya nchi, awataka waangalie fursa za ajira wa Tanzania, uwekezaji na biashara. Pia afichua siri uteuzi wa Profesa Ole Gabriel kuwa mtendaji mkuu wa mahakama. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mzalendo. Mzalendo limeandika ataka vyama vya siasa viwape wanawake fursa zaidi za kuongozi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mzalendo imeandika mabalozi watatu ambao wamepewa nafasi, akiwemo balozi wa Italia, balozi wa Marekani, balozi wa Uturuki. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Mzalendo limeandika wasomi wapongeza wananchi kulipa tozo miamala, serikali kuzitumia fedha vizuri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika SMZ yajipanga kuongeza watalii. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 15. Ndugai ya amuru wa bunge Gwajima Silaa wahojiwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mzalendo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kuzitazama habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti la Mwanaspoti mikononi mwangu, lenyewe limeandika tizi la saa 6 tu, Bangala atema cheche, Nabi ashtukia jambo, awakimbiza mastaa mtaani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika live kutoka Morocco, pana picha mbalimbali hapa za wachezaji wa klabu ya Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika mtakoma huku Sako kule Banda, Gomez aitisha kikao fasta, Bocco Mugalu walianzisha upya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika leo Premier League ni Wolves versus Tottenham. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani, mechi inachezwa saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika Jumapili saa 12 jioni Arsenal versus Chelsea ni Emirates Stadium. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti Jumapili ya leo. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, tutazame ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tuone lenyewe limeandika nini. Nipashe limeandika kivuli cha Miquissone cha tesa, Yanga ya mkana nyota huyo, huku Simba ikisema watani zao hawana. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa huu. Gazeti la Nipashe limeandika Kanut abeba matumaini. Matumaini gani hayo? Makala imeandikwa kwa urefu zaidi kuhusiana na mchezaji huyo Messi uwanjani Paris wiki ijayo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 22 wa gazeti Nipashe michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa magazeti Jumapili ya leo. Asante kwa kutuchagua inaitwa Toka Zamani TV. Mimi ni Shehani Mzaina, usisahau kulike pamoja na kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea.